KIBENGE TV.
Karibu mpenzi mtazamaji wa KTV, za Kibenge TV. Tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jijini Uvira. Mtangazaji wako naitwa Amida Kabange. Nipo tena katika kipindi kiitwacho Sauti ya Wanyonge. Na leo bado nipo huku huku Mnanira ambapo nimekutana na baadhi ya watu. Ndugu mtazamaji, watu wanaleta uchungu. Yaani hata wewe mwenyewe hutoamini kitu ambacho naenda kukutanisha nacho leo. Nimekutana na mtoto huyu ambaye unamuona hapa. Ni binti ambaye ni mdogo sana, kama unavyoona umri wake ni mdogo sana. Na taarifa ambazo nimepata kuwa mama yake amefariki, amemwachia mtoto akiwa bado na umri wa, yani mtoto amemwachia mtoto akiwa na yani wiki nzima ndo ameacha huyo mtoto. Atakwenda kutuambia naye vipi? Tuambie, kwanza unaitwa nani?
Shukuru.
Shukuru, unasoma?
Hapana.
Jani unasoma?
Nushiwa na mwana.
Unashindaga na mtoto, unachungaga mtoto. Tuambie, huyu mtoto unamchungaga jua nini?
Mm?
Unachungaga huyu mtoto jua nini? Mama yake yuko wapi?
Alikufa.
Unaweza ukatuambia mama yake alikufa akaacha mtoto yuko na siku ngapi?
Siku zingariguma.
Wiki moja. Tuambie, unamlea hayo mtoto kwanza anavyoona maskini, analia. Hizo tuambie, unakuwa unashinda aje na huyu mtoto?
Ninampatia bunga.
Bui gani unampatia?
Mburure ya miogo.
Kwanza anavyoona kuwa mtoto ana umri mdogo, ni mdogo sana. Sasa kumpatia unga ya miogo, je, inakuwa inatosha sana kwa kufanya yeye aishi?
Mm? Eh.
Huyu ambaye yuko karibu yako nani yako?
Mamangu.
Mama yako, wakati mama yako ameshakufa?
Ni mamangu mdogo.
Okay, asante. Labda nirudishe mikrofoni yangu kwa mama. Jambo.
Jambo.
Unaitwa nani?
Basimisa.
Tuambie, kwa nini unamnyonyesha mtoto wakati sio wa kwako?
Ni wa ndugu yangu.
Unaweza kutuambia dada yako, kama ni dada yako, amefariki tokea siku gani na huyu mtoto amemwacha akiwa na umri wa miezi ngapi, haiza siku ngapi?
Akafwa gweti ingariguma.
Wiki nzima. Sasa tuambie, huyu mtoto anaishi aje?
Nimumurera, nimuyoza abana babiri. Nimuyoza omwani namuyoze na yehe.
Sasa unakuwa unawafanya aje kwa kuwanyonyesha?
Nyobika muguma hano gundi hano.
Tuambie, uko na bwana?
Eh.
Bwana wako anafanya kazi gani?
Hakuna, hana kazi.
Sasa Mungu wangu, hii nguvu sasa ya kunyonyesha hawa watoto, unakula aje? Watoto wanaishi aje? Mavazi ya mtoto kwanza, nikimtizama mtoto maskini ya Mungu, hata nguo hana za kuvaa. Sasa wanaishi aje?
Wanaishi wakati naenda churuza banakula, nikishagonjwa na basi habatakula.
Nini hasa yenyewe unachuruzaga sana yenye inaweza tuma hawa watoto wanakula?
Viazi.
Mage unadhani ambie mtoto mshaanza mpa chakula?
Ndio.
Tuambie nini hasa nini haswa ilituma mama yake anafariki? Maana kufa ndio kuna vifo vya ghafla, kuna vifo ambavyo vinajitokeza tu, kuna kifo cha kuumwa. Yaani biko vingi. Tuambie nini hasa ilituma mama yake na mtoto amefariki?
Alikufa kifo cha ghafla, hakugonjwaka. Alimzala akakuwa na juma moya akapita akufa. Aliuma tu miguu na akakufa.
Mama wao alikuwa anafanya kazi gani?
Nani yake?
Mama yake na mtoto alikuwa anafanya kazi gani?
Hakuna.
Hospitali au
Hospitali.
Na hospitali gani?
Katongo.
Uvira.
Eh.
Mama yake alikuwa anaitwa nani kwanza?
Nandore na Kiala.
Aliacha watoto wangapi?
Watoto 6.
Na wale watoto wanaishi aje?
Pamoja baliendaka kwa bashangazi, pengine kwa mama, kwa tate yake. Mie nikabakia na baba wawili.
Na bale washangazi yao wanakuwa wanajitolea nini kwa kusaidia huyu mtoto ambaye alibakia ni mdogo?
Hakuna, mie peke tu.
Familia ya bwanake inaishi wapi?
Inaishi kule Kabagwe.
Baba yake je?
Aliendaka naye ni mgonjwa.
Naye mgonjwa wa nini naye?
Miguu ikuwa vimba na sura yote mzima na vimba.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona kuwa tunagawa misaada zetu jamani kwa kuwasaidia watu. Hebu tizama gisi alivyo, umri wa mtoto ulivyo, bado mdogo, hata nguo za kuvaa mpenzi mtazamaji hana. Isitoshe maisha yenyewe anaishi ndio hiyo tena, unaona nafasi ambapo walipo tena ndio hapo ambapo unaona mpenzi mtazamaji. Usiposaidia malaika, huu ni kama malaika, malaika kabisa. Usiposaidia malaika ni kwa kufungua njia yako ya hera Mwenyezi Mungu anakuandalia. So uikae pesa zako unazitumia vibaya, unazikula kwa kuziharibu. Wa vijana hata nanyi pia mna pesa, sio mzikali mnafanya mambiase, mnalewa, sijui nini. Saidia watu ili utengeneze njia yako. Kama huyu mtoto, tuambiane kwanza mimi na nyinyi, je, ataishi aje? Kama una yoyote msaada ambao unaweza ukajitolea kwa kusaidia mtoto huyu, mimi yani kama niombi mimi kwa niaba ya Kibenge video nzima, mimi Amida Kabange na kuomba, mimi sina cha kumsaidia. Msaada wangu ni kutoa sauti yangu tu kwa kukujulisha wewe mpenzi mtazamaji ambaye unanitizama. Kama una chochote ambacho unaweza kumsaidia, msaidie kweli. Maana ukitoa Mwenyezi Mungu anakusaidia. Ukitoa pia Mungu anakupa na wewe. Tuambie mama, na kwa sasa hivi mtoto ameshakuwa na miezi mingapi?
Miezi 4.
Bado hajaanza kula.
Haikuwa kula boi.
Bui tu ndio mnampaga.
Naliziwa tu.
Sasa hiyo bui mnampaga, mnamwekega sukari, mnamtiliaga nini?
Tunawekeaka sukari.
Kwanza huku ni mbali. Hiyo sukari yenye mnamtiliaga mbui mnaitoaga wapi?
Wakati nalema nakia naleta, kama sikuleta na basi.
Ninavyomuona kuwa kawaida mtoto hastahili kuwa hivi. Afya yake iko inaenda inazoofika. Je, ni mgonjwa au ni mzima?
Ni mgonjwa.
Anaumwa nini?
Anaumwa mtumbo.
Mtumbo mko nini? Wewe ndo mama. Sasa hivi wewe ndo mama ambaye unaishi naye, unapaswa
Kunaendesha ikuwa atapika saa moya na ugonjwa akabeza.
Na kwa nini hamjamtunzisha?
Tuko napatia madawa.
Je, hizi dawa za asili ambazo mnazompa mna uhakika kuwa ndo zitamponesha au anastahili kupelekwa hospitali ili atunzwe?
Sijui sasa kama sitamponesha. Kama haya hakuna uwezo wa kumpeleka hospitalini.
Ina maana hiki ndo kinachotuma huyu ashindwe enda kwa masomo.
Ndiyo.
Vipi kama mtu yoyote anaweza akajitolea anasema kuwa mimi nataka kumsomesha ule mtoto. Je, huyu mtoto mdogo atakuwa anaishi aje?
Nitambeba sasa wapi? Hakuna.
Ina maana hata na wewe furaha yako huu naye abaki nyumbani, huu naye abaki nyumbani. Unajua elimu ni msingi wa maisha. Labda anaweza akasoma ili kesho aje kusaidia wadogo zake. Je, hawezi kuwa na moyo wa kusema nitabakiana huyu yoyote ambaye anajitolea kwa kumpeleka huyu shule anaweza mpeleka?
Hakuna sasa mwenye atakuwa anamsaidia huyu.
Maanake yeye ndo anabakianaga huyu mtoto, we unaenda tafuta maisha.
Ndiyo.
Pasipo hivyo hawezi kuishi.
Siwezi enda.
Mfano mme wako bwana yako akwage anakusumbua sana kwa kuona huyu mtoto unanyonyesha mtoto wake, unanyonyesha na huyu, akwage anakusumbua sana.
Hapana, kawaida tu.
Anazoea. Kuna kwa wengine wanaume washenzi wasiokuwa na akili, wanaonaga kuwa mtu akifa, mfano anakuachia wewe mwanamke wake, mfano gisi wamekuachia huyu mtoto, anakuwa na matabia mbaya mbaya ndani, kujilaumu, kujidoga, kumsimanga mtoto, yani vitu ambavyo havieleweki. Je, mume wako naye hana hizo tabia?
Hapana, yeye ndo mwenye alienda kamleta, alisema hawezi ona kwenye huyu mtoto atahangaika na nikweko. Akaenda kamleta, akaniambia nikuwe na wanaonyesha wote wawili. Na wake.
Na wewe wako mtoto yuko na umri wa miezi mingapi?
Wangu wa miezi 6.
Miezi 6. Miezi 6, miezi 3. Hivi miezi 4. Hivi kwa kucha, hivi uone kama na kwa kuchangia kunyonya wale watoto kuwa, uone kuwa inaweza ikasaidia huyu mtoto kuumwa?
Sijui sasa.
Ama wewe kukosa afya, kukuwa na mwili ya kuzoofika, uone kama kuchangia kunyonyesha watoto wawili ambao sio wa kwako wote, mmoja wa dada yako, mwingine wa kwako ambao umejizalia. Aone ndio inatuma kuzoofika kwako.
Ndiyo. Chakula ni ya kidogo. Hata matumizi ni ya kidogo.
Basi tuma hitaji yako kwa mtu ambaye anakutizama, maana wapo wengi ambao watakutazama nusu ya dunia ambao wanakutizama. Tuma ujumbe wako.
Nilombe.
Unaweza ukaomba chochote, unaweza ukaomba msaada yoyote, unaweza ukatuma, yani chochote ambacho unajisikia. Wako wengi ambao wanatutizama sasa hivi.
Naomba kuomba msaada, msaidie chakula, pesa, mavazi, chochote tu chenye mtaanza nisaidia, msaidie. Na matunzo.
Matunzo ya kwako ya mtoto?
Ya kwangu, ya mtoto.
Naona umo?
Ndio.
Nini naona?
Miguu.
Ina maana tatizo mbona tatizo ya miguu? Dada yako amefariki kwa miguu. Mume wake anagonjwa miguu. We naye miguu. Hivi hizi ni ugonjwa wa kawaida au ni ugonjwa wa yani sielewi, au ni wa kutendewa?
Sijui kama ni kutendewa, kama ni kawaida, sijui.
Kuna chingine ambacho utaongeza?
Hapana, msaada tu.
Chakula, manguo, pesa,
mavazi. Ndio.
Asante. Tuambie Dashuku, nini ambao unaweza ukaomba msaada kwa mtu yoyote ambaye anakutizama? Unaweza ukaomba kwa lugha yoyote yenyewe wewe unajua, unasikia eh? Okay.
Dete Mungu lehezeze. Yokurya milondo faranga nokutubukisa.
Milondo na faranga na vyakurya na vyakutubukisa na vyakuyambala.
Kati ya mama wako mdogo na wewe, nani mwanalalaga na mtoto?
Mamangu.
Ndio mwanalalaga na mtoto. Njoo inatuma usisome juu mama yako njoo analalaga na huyu mtoto, kisha wewe unashindwa kusoma juu ya nini?
Nashindana mtoto.
Asante dada. Asante kwanza na pole.
Ndiyo.
Nao mpenzi mtazamaji, kama ulivyoona, kisichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Nadhani nimeshatoa ushauri wangu wa kutosha kwako wewe mtazamaji ambaye unanitazama saa hizi. Unajua nini? Unapokuwa na moyo mzuri, huo Mwenyezi Mungu kila siku anakuwa anakubariki na kukuongezea riski ambayo hauna. Mpenzi mtazamaji, light mimi ningekuwa na milioni ningewasaidia zaidi ya watu, zaidi na zaidi ningewasaidia. Kwa sababu sina pesa, sina chochote, bali msaada ambao niko nao ni huyu ambaye niko nafanya hapa kwa kuja kuwatafuta ili kukujuza wewe ambaye uko na pesa zenye unaweza ukawasaidia. Na usisahau kuwa hii ni Kibenge TV, hii ni yetu sote, na ukitaka kujiunga nasi piga namba ambazo zinapita chini ya skrini yako kwa kutoa msaada wowote ambao uko nao kwa kuwasaidia watu. Na usisahau kuwa Kibenge TV kwa sasa hivi ina association inaitwa AFEV, na kati ya hiyo association hii yote ambayo ninafanya hapa yote imo ndani. Kama unavyoona inahitaji wa mama, wa baba, watoto, vijana, hata wanyonge, mayatima, wajane, wote wanahitajika. Na hili iwe sawa, ili iendelee, tunakusubiria wewe mtazamaji ambaye una pesa zako unazibeba katika njia mbaya, na kuomba mapema sana ndugu mtazamaji, jitoe ili Mungu akubariki. Ulikuwa nami mwanzo ya kipindi hadi mwisho, Hamida Kabange. Tukutane katika vipindi vijayo. Kwa heri.
Ni Kibenge TV.